Ushawahi kujiuliza utahamisha vipi taarifa zako za WhatsApp chat kutoka simu yako moja kwenda simu yako nyingine? Jina langu naitwa Nasir Ramzan, ni sales and digital trainer. Ndani ya dakika 3 nitakuelekeza namna gani ya kuhamisha taarifa zako kutoka kwenye simu yako moja kwenda kwenye simu yako nyingine, taarifa za WhatsApp, WhatsApp backup. Kama unataka kuhamisha taarifa zako za WhatsApp, aidha ni WhatsApp business au WhatsApp ya kawaida, zile chats zile kwenda kwenye simu yako nyingine, unachokufanya ni kufungua WhatsApp. Mimi nitafanya mfano kutumia WhatsApp Business, nitafungua WhatsApp namna hii, then utakuja kubonyeza vidoti vitatu juu hivi hapa, vizungushia mstari, utavibonyeza hivyo, then unakuja unabonyeza sehemu imeandikwa setting hapa, utabonyeza setting. Baada ya kubonyeza setting, then utabonyeza hapa pameandikwa chats hapa, utabonyeza hapa pameandikwa chats, utabonyeza hivyo. Baada ya kubonyeza chats, then utakuja hapa chini hapa sehemu pameandikwa backup hapa, chat backup hapa. Chat backup hapo. Baada hapo utabonyeza chat backups. Baada ya kubonyeza chat backup, sasa hapo itakuwa kuna mambo mawili. Kama unataka kufanya backups kwa kutumia simu yako, yani internet ya simu yako, then utakuja hapa pameandikwa backup cellular with using cellular hapa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa utaruhusu hii option hapa kama unatumia bando la simu yako. Kama unatumia wifi, yani internet ambayo ni nje ya hii simu yako, then utaacha hii, utaondoa hichi kidude, utaacha hivyo. Na vile vile hapo unaweza ukachagua account. Sasa ukabonyeza hii hapa Google account, hapo itakuonyesha Google account gani. Kwa mfano mimi hapa naona na Google account takriban ziko zaidi ya tatu hizi hapa. So unachagua hii backups zangu ziende kwenye account yangu ipi ya Google. So mimi nimechagua account moja hii hapo ya Google. Then utakachokifanya baada ya hapo unakuja neno limeandikwa backups hapa, ile neno limeandikwa hapa juu backups hapa, utabonyeza hapo backups, utabonyeza hivyo, then itaanza ku backup message zako. So ita backup, lakini kwa option mimi niliona hapa ina backup kwa kutumia nini? Ita backup kwa kutumia wifi. Kwa hiyo mimi manake situmii bando langu la internet, natumia wifi. So umeona ni backup message nasema backup using cellular data, naweza nikaruhusu kwa kusema yes. Nikisema backup then ita backup kwa kutumia cellular networks. Nikikataa then nitakataa, hai backup kwa kutumia cellular. So baada ya kubackup zile taarifa zako zitakuwa kwenye Gmail. Unapoenda kwenye simu yako nyingine sasa, hatua unaoifanya ni kuinstall WhatsApp Business. Kama mimi utainstall WhatsApp Business yako. Baada ya kuinstall pale kuna option itakwambia backup funds. Utabonyeza sehemu ya backups. Baada ya kufanya backups, zile taarifa zako zote za WhatsApp kutoka kwenye simu nyingine zitahamia kwenye ile simu nyingine.